Na halmashauri ya mji wa Njombe mkoani Njombe imetoa vifaa tiba vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 5 pamoja na mganga katika zahanati ya kijiji cha Iduchu kata ya Luponde wilayani Njombe mkoani humo. Kufuatia msaada huo, baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wameshukuru halmashauri hiyo na kusema kuwa uwepo wa vifaa tiba hospitalini hapo utasaidia kuboresha huduma za afya pamoja na kuondolea adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya. Tatu Abdalla na ripoti kutoka Njombe.
Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba. Ni usemi ambao unajidhihirisha katika zahanati ya kijiji cha Iduchu katika kata ya Luponde wilaya ya Njombe mkoani Njombe baada ya halmashauri ya mji wa Njombe kupeleka msaada wa vifaa tiba pamoja na mganga ili kuongezea uwezo zahanati hiyo kutoa huduma kwa wananchi. Mwenyekiti wa kijiji hicho John Mwapinga amesema wakazi wa kijiji hicho walikuwa wakitembea umbali wa kilomita 50 kwenda vijiji vya jirani kutafuta huduma za afya.
Mama wajawazito walipata shida, watoto shida, tulikuwa na matatizo makubwa sana. Kifuku tunasafiri kwenda kupata huduma umbali wa kilomita 50, kilomita 20 tunaenda. Lakini leo kwa kupokea mganga na madawa katika kijiji changu, kwanza nimefurahi sana pamoja na wananchi wangu.
Kwa upande wao wananchi wa kijiji cha Iduchu hawakuvumilia kuelezea furaha yao wakati wa uzinduzi wa zahanati hiyo.
Matatizo kutokana na nini? Yanajiongeza matatizo mengine kutokana na umbali wa kilomita nyingi, mahospitali ni mbali mno. Kwa hiyo tunaweza tukavunja miguu njiani. Sasa kwa saa hizi tuna furaha sana, tuna furaha kubwa.
Tulikuwa tunatibiwa mara Kibena, mara Uwemba, mara Uliwa, Igola, ndio tulikokuwa tunatibiwa. Kwa hiyo sasa hivi tunafurahi kuona huduma tumesogezewa hapa jirani.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe Iluminata Mwenda amesema halmashauri ya mji huo itaendelea kuzijengea uwezo zahanati za vijiji ili kuepusha usumbufu kwa wananchi katika huduma za afya.
Iko sera na ni maagizo ya serikali kwamba kila kijiji kiwe na zahanati. Kwa hiyo kila kijiji natoa wito kuhakikisha kwamba wanachangia ujenzi wa zahanati.
Naye diwani wa kata ya Luponde Ultrich Msemwa amewataka wanakijiji kujiunga na mfuko wa bima ya afya ili kuboresha huduma hizo katika zahanati zao.
Kiasi ambacho wewe mchangiaji umetoa shilingi 10,000 na serikali inatoa shilingi 10,000. Inakuwa jumla shilingi elfu ngapi? 20. Kwa hiyo hizo hela zinaingia kwenye akaunti yetu. Kwa pindi serikali inapokuwa imeishiwa budget ya madawa, basi kamati ile ya zahanati inakaa na kujadili tununue dawa zipi.
Kwa kipindi cha mwezi Septemba mwaka 2016 hadi Januari 2017, halmashauri ya mji wa Njombe imezindua jumla ya zahanati tatu, ambapo hadi kufikia mwezi Juni mwaka huu halmashauri hiyo inatarajia kufungua jumla ya zahanati 12 ikiwa ni pamoja na kuzipatia vifaa tiba. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.